Naam, karibu sana mtazamaji wa Gumzo kwenye wasaa wetu wa Gumzo, na hiki ni kipengele cha Shujaa Bila Gwanda. Kama unakumbuka kwamba tulianza kipindi hiki na ambacho tumekusudia angalau kila mwezi tuwe nacho mara mbili, kuangalia watu ambao mashujaa ni mashujaa katika jamii, lakini mashujaa hawa ni wale ambao mara kawaida tunapozungumzia ushujaa tunazungumzia labda watu ambao wamefanya ni wakubwa katika jamii, ambao wana majina makubwa kabisa au taasisi kubwa kabisa au watu ambao kwa wanalinda nchi, wanajeshi na silaha na kadha wa kadha. Lakini kuna mashujaa ambao wanafanya mambo makubwa katika jamii bila ya kuonekana, bila ya kutajwa na hawana majina makubwa. Hawa ndio ambao kipindi hiki dhamira yake ni kuwapa nafasi ya kuelezea shughuli zao na kwa namna hiyo kuwavutia wengine katika jamii nao kuungana nao katika mambo haya ya kheri, kwa sababu tunasema kwamba wale ambao wanayagusa maisha ya wengine kuyabadilisha wanatoa sadaka kubwa sana katika dunia hii. Na hapa leo tunamwalika Bi Layla Yahya, miongoni mwao hawa ambao wanajihusisha na shughuli za kijamii, ingawa yeye ni mkazi wa Wales nchini Uingereza, anatokea kwetu Zanzibar na anajaribu kadri ya uwezo wake kutimiza wajibu wake kwa nchi yake ya uzawa Zanzibar. Karibu sana kabisa Bi Layla.
Asante sana. Asalamu alaikum mtangazaji, hali yako?
Alhamdulillah, alaikum salam wa barakatuh. Alhamdulillah, hatujambo, tunashukuru Mungu. Habari za Wales huko na baridi?
Alhamdulillah, tupo baridi na mvua.
Naam. Haya. Tuje katika shughuli ambazo unazifanya na weka, tuje hasa katika chimbuko la taasisi yako ya Bigger Heart ambayo ndio ambayo nimeiona katika miongoni mwa taasisi ambazo zinashughulika kusaidia watoto visiwani Zanzibar, na nilipofuatilia nikakuta kwamba kumbe wewe ndiye mhusika wake. Kwa hivyo hebu tuje kwanza katika uanzishaji wa taasisi hii na kipi hasa kilikuvutia?
Shukran sana Mr. Mohammed Hassan Mohammed, sah? Ya, asante sana kwa kunipa chance hii na kwa kunialika kwa siku ya leo. Taasisi yetu imeanza 2009 na taasisi hii imeanzishwa na mtoto wangu Nawal alipokuwa na miaka 7. Tulipokwenda Zanzibar nilimchukua for day trip sehemu inaitwa Kizimkazi, ni Dolphin Island. Pale tulipotoka kwenye Dolphin Island, mtoto wangu akaona watoto wengi pale hawaendi skuli. Ilikuwa time ya skuli, ilikuwa siku ya skuli, lakini watoto wengi wakawa hawaendi skuli, wanauza vitu pale. Ndio mtoto wangu akauliza kwa nini, na mimi ka engage wale watoto tukazungumza kwamba hawawezi kwenda skuli, maisha yao hawana uniform. Baada ya hapo mtoto akaniuliza kama anataka kwenda kuona ile skuli, ndio tukaomba kwa mwalimu mkuu, na kwa bahati pale pale ndio tukatembelea madarasa, mtoto wangu akawa shocked. Sasa kwa kila kitu ana record. Sasa bado hapo ndio akaniambia, mama, lazima tuwasaidie watoto.
Hapa pana jambo Bi Layla kidogo. Umemtaja binti yako Nawal na umemtaja wakati huo akiwa na umri wa miaka 7. Ni jambo ambalo kwa hakika lina kwa namna ambavyo tumelelewa nyumbani, tumekulia, tunajiuliza vipi mtoto wa miaka 7 anaweza kuwa na fikra kama hii ambayo imeweza kuzalisha wazo la kuwa na taasisi nzima kwa ajili ya kusaidia watu wenziwe. Hebu kidogo tuelezee kuhusu Nawal.
Nawal ni mtoto wangu mmoja na Nawal tangu alipokuwa miaka 7. Kwanza first of all mimi mwenyewe nilikuwa napenda watoto wangu zamani. Shanifahamu natural. Same age like her. Kama yeye mwenyewe nilikuwa napenda kufanya vitu kama hivyo nyumbani kwetu. Sasa Nawal yeye nilikuwa kila mwaka namchukua nyumbani tangu mdogo miaka 2 3 naenda naye. Sasa alipofika miaka 7 tukapata chance ya kwenda huko kisiwani Dolphin Island Kizimkazi. Sasa hapo ndo akaanza kuona maisha, unajua watoto wa huku ana mawazo yake anaona kama maisha ya kule pia wako same. Sasa kila kitu yeye akawa anashangaa, kwa nini hawana viatu? Kwa nini wanakaa chini? Kwa nini madarasa yako hivi? Sasa ile imemclick, ushafahamu, akawa anaandika kama reporter vile, kila kitu anachoona anaandika. Sasa tuliporejea hapa kwenye ndege, anauliza maswali mengi kuhusu vipi tuwasaidie.
Kama hapa skuli za hapa watu wanatupa vitu, wanatupa chakula, kule watoto hawana. Basi tumefika hapa time ya kwenda skuli, kurejea skuli zimefunguliwa. Kwa shule za huku najua kama watoto wakirejea wanapewa time ya kujielezea, vipi umekuwa holiday yako, umeenda wapi au umeona nini. Sasa yeye akasimama akatoa story yake. Sasa ile story yake na evidence alikuwa na vipicha vile vitatu, mwalimu ikamtouch, akaomba aonane na mie. Ndio hapo nikapigiwa simu, nikaitwa, nikaulizwa na nikaalikwa assembly yao na videos, picture, nizungumzie about yale mambo na wale aliona ni kweli na vipi watusaidie. Sasa hapo ndio ilipoanza, ndio Nawal alipoanzia hapo.
Naam, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu azidi kumpa mafuhumu makubwa sana na uzalendo wa nchi ya uzawa wa mzazi wake. Maanake yeye si nchi yake kama ilivyo nchi yako wewe, wewe ndio umezaliwa kule, yeye umemzaa ugenini kabisa. Lakini alhamdulillah kaweza kuwa na ikram za kuitambua kwao na kuwatambua watu wake na kuona kwamba watu wake wanahitaji msaada. Na wal saizi bila shaka ni mtoto mkubwa tena, si tena mtoto wa miaka 7 ambaye tunamzungumzia hapa.
Sasa hivi mtoto wa miaka 18 na yuko university.
Mashallah.
Yeah.
Natamani siku moja tuwe naye hapa kwenye gumzo yeye mwenyewe bila shaka.
Allah, inshallah utampata.
Naam, naam, naam. Naam, naam, naam. Utampa salamu zetu. Haya, tuendelee mbele sasa katika taasisi. Naam, nimeona baadhi ya video kwa mitandao ya kijamii ukiwa visiwani Zanzibar mwenyewe binafsi na huyo Nawal mkifanya shughuli hizi. Hebu kidogo tuelezee yapi ambayo mmeyafanya mpaka hivi sasa hapa panapohusika usaidiaji wa watoto nyumbani Zanzibar.
Katika taasisi yetu ni tunashughulikia mambo ya education na health.
Elimu na afya.
Na afya, elimu na afya tunashughulikia kwa katika Bigger Heart Zanzibar. Sasa tukiwa tunakwenda nyumbani au kabla ya kwenda nyumbani hapa wenyewe tunafanya mambo ya fundraising, tunachangisha pesa, na tumebahatika hiyo skuli ya primary alikuwa anasoma Nawal imekubali kufanya kama link, yani Zanzibar school na skuli yao. Sasa watoto kule wanakuwa wanabadilishana, inaitwa pen pal, kama urafiki wa kalamu. Sasa watoto wa kule wanaandika barua, wanaleta watoto wa huku na watoto wa huku. Sasa tunakuwa kila tukienda sisi tunawapa, tunawasomea, tunawaambia wanasema hivi na hivyo, wanatuma na picha zao watoto wanabadilishana picha. Na tukienda kule tunakuwa tuna volunteer kama kufundisha, na wali pia anapenda, anachukua classes anafundisha. Mwanzo ilikuwa mgumu kwa sababu Kiswahili chake kilikuwa kizuri zaidi. Sasa bila kifundisha watu wanamcheka. Sasa lakini alhamdulillah anawasaidia, na mimi mwenyewe pasi nakuwa nafundisha watoto kwa sababu mimi mwenyewe ni teaching assistant, msaidizi wa mwalimu. Kwa hiyo nafanya kazi ya ufundishaji. Kwa hiyo so far tumejaliwa tuna sponsor watoto walikuwa mayatima, hawaendi skuli au hawana vifaa vya skuli. Tumejaliwa kufanya library na vitabu tumejaza. Nashukuru vitabu vimetoka skuli tunaofanya mimi kazi ambayo ni ilikuwa skuli ya Nawali Primary. So kwa hiyo wanatupa vitabu na kuna library pale pia wanatusupport na watu wengine kwenye community yetu ya hapa Wales, Swansea. And then tumejaliwa kufanya computer room, na tumefanikisha kujaza for computer kwenye room ni kama kompyuta 6, na tunashukuru alhamdulillah, kuna walimu wana train watoto na wanazitumia, kwa sababu ilikuwa zamani tukiandikiana barua au tukiwatumia email mpaka waende mjini, lakini sasa hivi alhamdulillah tuna communicate nao na tunajaribu kupeleka vifaa mbalimbali kama vile michezo, nguo za watoto, vifaa mbalimbali kwa kweli tunakusanya hapa tunavipeleka nyumbani.
Na tunazungumzia mahususi kabisa hapa Bi Layla, tunazungumzia kuhusu skuli ya kijiji cha Kizimkazi. Naam, naam, naam kabisa. Bila shaka ni jambo ambalo si wengi wetu ambao tunaishi nje kwa hakika tunaweza kulifanya. Manake wengi wetu huwa tunadhani labda mtu ili aweze kutoa kukusanya msaada, kukusanya njia kuwasaidia wenzake nyumbani, lazima kwanza yeye mwenyewe awe na mamilioni ya euro au pound kwenye akaunti yake. Lazima awe hana madeni kwanza, lazima kwamba awe amejitosheleza, hali ambayo kwa hapa Ulaya ni karibu ya kutokuwezekana.
Wewe mwenyewe binafsi umewezaje kwa namna hii, umewezaje kuweza kujipanga namna hii? Sikusudii kusema vibaya, lakini nakusudia kwamba wewe ni mama, una majukumu ya mama nyumbani mwako, una majukumu ya ulezi binafsi, una majukumu ya kufundisha skuli, na bado ukabeba jukumu la kuweza kuratibu shughuli hizi za misaada. Una nguvu gani mwenzangu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu yani kwa kuniwezesha au kunipa moyo huu. Kusema kweli kitu kama hichi kinataka kwa upande wangu mwenyewe, yani wewe unakipenda ndani ya nafsi yako. Ushanifahamu? Na kama unavyosema sio lazima uwe na milioni, kwa sababu vitu vingi ninavyopata au misaada ninayopata haitoki kwangu peke yangu. Ni muhimu kuzungumza na watu na kuwa open kwa watu na kuwa mwaminifu. Ushafahamu? Sasa pale tunapoanza kutangaza kwa watu kwamba mimi najiendeleza na taasisi na nafanya mambo haya na haya na haya, kwa hiyo naomba msaada wenu. Sasa ile mimi siwezi kusema labda kuona tabu au kuona aibu kuzungumza, japo kama mimi sina, lakini utazungumza, pengine yule unamwambia ana watu au yeye mwenyewe anacho, anaweza kukusaidia.
Na unaposema endelea.
Ushafahamu? Alafu pia imenipa nguvu sana vile kila nikienda nyumbani mimi nikienda sehemu kama vile nikiona watoto na kwa yani roho yangu inaniuma sana, na kuwa naumia sana. Kwa hiyo kila nikikaa nikifikiria wale, nasema niache kitu hichi changu nifanye kwa ajili ya watoto. Haidhuru niende kuomba sehemu, mwanangu atakuwa anaandika mabarua sehemu mbalimbali na kuzituma kwa watu, kwenda kufanya mambo ya fundraising, yani kuwapa watu nini tunafanya, tunaomba msaada gani. Kwa hiyo hapo kidogo inanijenga nguvu kila nikifikiria wale watoto nyumbani, maisha waliona kwa sasa na nini wanahitaji na vile wakiomba. Kwa hiyo mimi nakuwa inanikaa kichwani mwangu, nasema lazima nifanye hii shughuli.
Naam. Kwa hivyo maana yake ni kusema kwamba wewe ni mtu pamoja na mtoto wako ambao mmejiingiza kwenye jamii, mmekuwa sehemu ya jamii ya hapo, na pengine hiki ndio ambacho wengine labda ambao tunaishi katika mataifa haya ya Ulaya au mataifa ya kigeni ambayo hatukuzaliwa, hatukukulia, tumekuja hapa watu wazima saba na akili sema kwa sisi tukiwa tumeshakuwa na mfumo kabisa wa maisha, kinatushinda kukifanya. Vipi kujichanganya na jamii ambayo imekupokea lakini si jamii yako, wewe ni mgeni hapa. Na ukaweza kufika pahala ukaweza kuunda taasisi, taasisi ikawa ina muunganiko na nyumbani na taasisi ikawa inawasaidia watu wa nyumbani. Hebu tusaidie pia maarifa kidogo hapa mwenzetu, uliwezaje kuweza kujichanganya kiwango hicho?
Okay. Mimi kuweza kujichanganya na watu wa hapa au watu wa huku jamii au kwamba mimi ni mgeni, ni kusema kweli ni communication na watu, kuwa kujenga uaminifu kitu cha kwanza. Halafu kitu ambacho kimepush kwanza. Halafu kitu ambacho kimepush zaidi ni mtoto wangu na wali, kwa sababu mtoto akiona kitu akikimkaa rohoni, yeye ana part kubwa ka play kwa skuli. Ameanza kuzungumza na walimu, kaanza kuzungumza na wanafunzi wenzake, alafu akanishirikisha na mimi, ushafahamu. Sasa step hiyo hapo imeanza kuniinua yani na confidence yani naweza nikafanya. Alafu pia najua mtoto amepitia sehemu mbalimbali kama maskuli, kuna play group, kila akienda anazungumzia, anaonesha watoto wenzake. Kama kamaliza primary, kaenda secondary, kaileta ile subject ya charity tunafanya, project tunafanya. Kwa hiyo na walimu wa secondary nao wame take off. Sasa mimi huko nimeanza kufanya kazi kule, nazungumza na watu kama kuna librarians, watoto, na pale skuli kuna ukiingia wameweka board yani katika corridor huge, wameweka hii nini wanasema kama board inazungumzia about Zanzibar, bango Zanzibar.
Bango tuseme.
Imewekwa picha za watoto, imewekwa information about Zanzibar, language yetu ya Kiswahili imewekwa pale, vitu mbalimbali. Kwa hiyo mtu akija inakuwa inamattract, yani inamvutia, anaulizia hii vipi, anaambiwa mhusika yuko ndani, labda anataka kuniona. Sasa ile nikimwambia mtu mmoja na watu wanapeleka, kila mtu anajaribu kupromote, na special ukiweka uaminifu, hiyo inakuwa zaidi imeniwezesha mimi kwa kuwa uaminifu na mtoto wangu kuspread. Najua kwa watoto wataambia wazee wao, wazee wao watakuja, wataniita, watataka kujua vipi tunafanya kazi.
Kwa hiyo inakuwa kama hivyo, kwa sababu ile inakuwa kama chain. Akikupa mtu mmoja, kama naweza kupa mfano mmoja, kuna kipindi ile miaka nyuma, kuna library pale pale skuli. Sasa ilikuwa siku ya Mother's Day, watoto wanaitwa pale library, wanafanya kadi, wanatengeneza vitu. Sasa vitu vimebakia after Mother's Day. Sasa baada ya Mother's Day kuna vitu ambavyo vimebakia watoto walikuwa wanafanya. Sasa mimi wakati wa kwenda skuli ikawa vile vitu watakutia kwenye rubbish. Mimi nikamwambia ile library, nakuomba usivitupe, yani kama toy, some papers working, nimeona wamefanya mambo mazuri kwa watoto, nikamwambia usivitupe, naomba nichukue mimi, kuna watoto nyumbani Zanzibar nawasaidia, nataka nikienda nifanye nao activities kama hizi. Yule mwanamke akashangaa, akaniambia, nikamwambia yes. Wallahi akanipa na nikavichukua mwenyewe. Na kufika kule Zanzibar nikakaa na watoto tukafanya ile ile mambo ya art. Kwa sababu napenda mambo ya art as well. Tukafanya mambo ya art yale kila kitu, na zile paper nilikuwa nataka kuzitupa na vitu vingine nilikuwa nataka kuvitupa. Tukafanya na watoto, nikachukua picture, niliporejea huku nikamuonesha. Basi from that day, kutoka pale basi akajenga uaminifu kuhusu mimi. Na yeye sasa ndo akanaambia watu wanakuja library, akanikia kama kikopo cha pesa, mtu anataka ku donate pale, wanauliza anawaambia, na picha nilizompelekea kazibandika sasa pale katika ofisi yake. Kwa hiyo kila mtu anayekuja anaona.
Mashallah, mashallah, alhamdulillah. Naam, naam. Hebu tuelezee kitu kimoja. Mkasa gani ambao umekumbana nao Bi Layla wakati wa shughuli zako hizi za kujaribu kugusa maisha ya wengine ambazo zimekufanya kwamba au umekufanya kwamba hasa useme kwa hakika napaswa kuendelea na kazi hii, sipaswi kuiacha kazi hii ya kujaribu kubadilisha maisha ya watoto wetu. Mkasa gani manake mmoja ambao bali ya huo ambao umezungumza kukusanya hizi kazi, artwork, kazi hizi za sanaa kupeleka nyumbani, mkasa gani ambao umeukuta nyumbani Zanzibar kwa watoto wetu ukasema huu mkasa kwa hakika umenigusa sana kiasi ya kwamba nadhani siwezi kuacha kazi hii ninayoifanya?
Jambo la kwanza lilionigusa, tulikuwa tunatembelea, kwa sababu hii misaada kusema kweli sasa hivi kama mambo ya nguo nini, alhamdulillah tunapata nyingi sana, mingi sana. Sasa wakati tunapeleka, hatupeleki sasa shamba moja, tupeleke Kizimkazi, tunapeleka mashamba zaidi ya 5, 6 mpaka Pemba tunafika. Unanifahamu? Sasa nakumbuka miaka kama 5 nyuma tulikwenda, kuna shamba moja inaitwa Bambi. Wakati wa kutoa misaada pale tunafika, tunamuita sheha anasimamia na yuko. Sasa kuna wakati wa kuchagua vitu, kuna macho yangu yalimlenga, kuna mtoto nilimwona kwa mbali amekaa peke yake. Nikauliza pale, yule mtoto wa nani? Nikaambiwa mtoto wa mtu fulani. Nikamwambia namuomba. Wakaenda kumchukulia mtoto, mashallah, is very sweet, lakini alikuwa mlile, hawezi kutembea vile, anasota. Nikambeba. Sasa kumuona katika hali yake, kusema kweli ilinisikitisha tumbo. Nikaambiwa kama huyu mtoto anaumwa matatizo ya moyo na hana matibabu, na alikuwa na miaka 4, lakini ukimuona kama mtoto wa miaka 2. Basi nikajaribu kumtafuta babake. Wakati watu wanashughulikia kugawa vitu wanachukua, mimi nikaa na babake na mamake, nikajaribu kuuliza maswali mengi. Sasa nilipoona hali yake kwa kweli ili break my heart, na nikaambiwa kama matatizo ya moyo na hana matibabu. Only wale wa madokta wanakuja kuvolunteer, saa nyingine wanakwenda vijijini ndio wakajua kwamba huyu mtoto ana matatizo, lakini sasa hawezi kwenda hospitali, unasema nauli, hawezi kupata dawa, hawana uwezo. Sasa hiyo ilinitouch sana sana. Kisha baada ya hapo nikajaribu kupata details na nikajaribu kurudi mjini, nikaweka connection na madokta na nikatafuta watu ambao wanaweza kusaidia. Alhamdulillah tumepata misaada. Kuna Dr. Omar huyo yuko Mnazi Mmoja, Suleiman Omar Suleiman, na kuna jamaa mwingine pia akasema namjua mtu ili waweze kumfanyia kumsafirisha ile mtoto, na kwa sababu alikuwa anahitajika operation as soon as possible. Sasa lakini ukiangalia life nyumbani kama vile hawana pasipoti, hawana kwa hiyo ingekuwa process, lakini alhamdulillah pia nashukuru. Najuana na sister moja immigration anaitwa Sister Nasra, immigration officer. Nikajaribu kumpelekea hii habari, mashallah akanisaidia kwa uwezo wake, anasaidia passport huku safari, kuna mtu anasaidia apate kupelekwa India, halafu na huku passport yake iko kwenye njia. Sasa ile passport inatoka, yule mtoto kafariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya, anaitwa Baby Khairat.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kafariki. Hiyo kitu yani ndio imenigusa sana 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 katika upande wa afya, kwa sababu ndio hivyo lako nami nikakosa yani huduma mapema kwa sababu ya maisha.
Naam.
Mtoto yule kafariki alikuwa miaka 4, Baby Khairat. Naam, hiyo kwa upande wa afya.
Subhanallah. Naam, bila shaka ni jambo ambalo linagusa sana kabisa. Linagusa sana kabisa. Na hii ndio sababu ya taasisi yako kuitwa Bigger Heart?
Ya mkasi kuitwa Bigger Heart ni kwa sababu ya story yake, ni kwa sababu mi mwanangu kwanza amejaribu kufanya, yani kawa na moyo mkubwa, yeye mdogo miaka 7, lakini moyo wake ulikuwa ni open kuwasaidia watoto wenzake.
Naam.
Kwa hiyo ile Bigger Heart, yani alikuwa nayo ile big heart, yani nilikuwa naisema big heart, mwanangu ana big heart, nitafanya charity ya kuita Big Heart. Alafu pia hapo hapo kiplus mimi mwenyewe background yangu na matatizo ya moyo, ushafahamu.
Oh.
Sasa nikanasema niite Big Heart, lakini kuna mmoja wetu alikuwa tunashirikiana katika mambo ya charity, akasema kwa nini usiite bigger? Huyu jamaa anaitwa Kamal, akasema bora kwa situation uite Bigger Heart. Kwa hiyo nikasema Bigger Heart, okay, kwa sababu mwanangu background yake na mimi background yangu na matatizo ya moyo.
Naam.
Alafu baada ya kufanya hizi kazi zangu miaka 5, nikamkuta yule mtoto ana struggle kwa sababu ya matatizo ya moyo na amepoteza maisha kwa matatizo ya moyo. Kwa hiyo hiyo imenitouch na nimeamua nisaidie watoto maradhi ya moyo Mnazi Mmoja Hospital.
Naam, unakusudia kwamba mbali ya hizi shughuli za kwenda katika vijiji mbalimbali vya Unguja na Pemba, lakini pia taasisi yako inajihusisha pia na huduma za pale au ushirikiano na hospitali kuu ya Mnazi Mmoja pia.
Naam, inajishughulisha pale na kitengo cha watoto maradhi ya moyo.
Tuelezee kidogo. Naam, naam.
Anayeshughulikia pale ni Dr. Omar Suleiman, ambayo ana kliniki pale na wana hii kama organization yao inaitwa OCHIS, which is organization for children with heart disease in Zanzibar. Kwa hiyo pale kwa sababu tangu mwanzo nilikuwa napenda kusaidia watoto maradhi ya moyo, lakini kwa sijui wapi. Lakini nilipata njia kutokana na brother mmoja anaitwa Abdul Wahab. Aliniona katika shughuli zangu na siku alikuja kunifuata kufanya shooting na akaniomba nitembelee. Sasa aliponiambia tu kutaja watoto maradhi ya moyo straightforward, nikapenda nikuona nao. Kwa hiyo nikaona ile clinic na nikaamua niwe nasaidia pale, niwe tuwe pamoja, tunafanya kazi pamoja kwa Dr. Omar Suleiman, na sisi tuungane tuwe tunasaidiana kuwasaidia watoto wenye maradhi ya moyo.
Labda kama nilivyosema mwanzoni, nyinyi ndio mashujaa ambao hamuvai magwanda na ambapo mnaupata ushujaa wenu ni hii uthubutu ambao mnakuwa mnao wa kuweza kuyakabili matatizo ambayo si yenu binafsi, ni ya wenzenu, lakini mkayachukulia kwamba ni sehemu ya maisha yenu, ni sehemu ya matatizo yenu wenyewe, na kwa hivyo ikawa mnayavaa kadri ambavyo Mungu anawapeni nguvu. Kwa sisi wengine ambao hatujaweza kujihusisha na mambo sana kama haya, ingawa fursa zipo kama ambazo umeziona wewe na kuzifanyia kazi, unatuonesha unatupa ushauri gani?
Njia kwa kweli, njia ziko nyingi. Kwanza uwe mwenyewe uwe tayari, kwa sababu najua, naamini kabisa sio peke yangu naofanya mambo kama haya. Wako watu wengi wanafanya kusaidia kwa njia mbalimbali. Wako wanaosaidia watoto walemavu, wako wanasaidia visima, wako wanasaidia, yani kuna watu mbalimbali, lakini kuna pengine watu wengine wanaogopa tuseme kuanza kitu kama hichi. Ni njia ni kwamba hivi just kuna nyumbani, kama una familia yako, kama una watoto, unajua sometimes most of vitu vingi ambazo vinavutika yani katika maisha yetu ya leo ni elimu na education. Ushafahamu? Sio lazima ufanye kitu kikubwa, anza kidogo. Kama mfano wale watu tunaokwenda nyumbani kila mwaka au baada ya mwaka, jaribu kupeleka, kila mtu na familia yake, anataka kusaidia ndugu zake, lakini pia tuangalie watu waliokuwa chini yetu. Ushafahamu? Kwa hiyo kama ukiwachukua watoto pia kuwapeleka sehemu kama zile kuona maisha ya watoto wenzao au hata mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe okay, nimezaliwa Zanzibar, tumekulia mjini, hatujawahi kwenda mashamba kuona hali halisi. Lakini pia kwangu mimi ile miaka hiyo pia imenifungua zaidi. Kwa hiyo imenipa moyo zaidi, lazima nataka tusaidie watoto, especially ukitembelea kwenye mambo ya skuli. Education ni muhimu, sio? Ukitembelea mambo ya education school, watoto utaona wanavyo struggle.
Unaona? Sasa hapo pia na mimi imenigusa. Utakuta watoto wana vipaji lakini hawezi kwenda skuli. Unajua kabisa mashallah they can do it, lakini hawana ile chance. Sasa anza kuangalia pale, usiogope, msaidie hata mtoto mmoja. Sio lazima wote, hata mtoto mmoja. Na ukienda tu, yani wajaribu tu kujitolea. Sio lazima kikubwa, japo kidogo, kwa sababu ukianza moja inakuja kwa 11 baadaye. Kwa hiyo mimi naomba watoe hofu, ni kitu cha kujinani tu, kujiaminisha tu mwenyewe au moyo wako tu mwenyewe.
Naam.
Somo la uhaki.
Kazi yoyote ile,
Sorry, na upendo, na upendo. Kupendana. Yeah.
fafanua kama kufafanua kuhusu kwamba si
Kupendana yani ile kama watu yani tuwe kitu kimoja, ushafahamu? Kwa sababu ujue kama mtoto yule ni kama mtoto wangu, kwa sababu kama mzazi hawata kama sio, lakini ufikirie nafasi yake yeye na uliokuwa yeye na uliokuwa wewe, ushafahamu tofauti. Kwa hiyo jaribu ile yani imani, kujiona kwamba mimi alhamdulillah niko nchi za huku tunafanya hivi, sasa wale wenzangu je, ushafahamu? Kwa hiyo ile ukiweka ile upendo utaweza kufanya mengi. Kama nilivyosema mwanzo, sio lazima iwe kitu kikubwa, japo kidogo tu, mshughulikie hata mtu mmoja, ushanifahamu, katika mambo ya afya, mambo ya elimu au wazee, chochote, yani jaribu ile kujenga. Kama watoto wetu hawa hapa, lazima wajue tulipotokea na lazima wajue maisha. Kwa hiyo ukiwachukua pia nao wanasoma, sababu mfano kwa mwanangu na wali nimemchukua, alikuwa hajui, unaona, lakini kaona sasa imemfungua macho kama mimi niko laki. Sasa yeye ndo kananipush mimi tufanye hivi tufanye hivi, unaona. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda, lakini sasa nilipoona yeye ana moyo zaidi, basi na mimi nimeungana naye. Kwa hiyo vitu kama hivyo watoto wetu yani tuwe involve katika mambo kama haya, tuwapeleke kule tulipotoka.
Naam.
Naam, maanake kwa hakika hii ni jambo, ni funzo moja kubwa sana kwa sisi wazazi ambao tuna watoto hapa Ulaya, kwa sababu kuna la kwanza hilo la mzazi mwenyewe kutaka kuwapeleka watoto nyumbani alikotoka, wakaweza kuona maisha ambayo yeye aliishi na akaweza kujinasibisha nayo, kwa sababu wako wazazi ambao wanadhani kwamba kumpeleka mtoto kule nyumbani ni kumpeleka katika umasikini na maradhi. Mtoto akija akiumwa akaja kupata maradhi kule, hakuna hospitali ya kumtibu. Kwa hivyo mawazo mengi yanakuja, anasahau kwamba yeye mwenyewe alizaliwa kulia kule kule. Kwa hivyo anaona ni kama vile anajaribu kumlinda mtoto wake dhidi ya nyumbani ambako ametokea yeye mwenyewe. La kwanza hilo. Lakini la pili, bila shaka ni ukweli Bi Layla kwamba familia nyingi ambazo zimetoka nyumbani zikaja hapa hazina uwezo wa kifedha wa kuweza kwenda likizo nyumbani kila mwaka, hawataka labda miaka miwili kwa sababu ya hali ngumu ya maisha vile ilivyo. Kwa hivyo wakati mwingine pengine yuko mzazi ambaye anataka watoto wake kuwapeleka nyumbani kila baada ya mwaka wakaone wakajikujue kwao, lakini hali ya ngumu ya maisha inamkabili. Na upande wa pili kuna ambao uwezo wa kufanya hivyo wanao, lakini wanaona kwamba nyumbani ni hatari kwa mtoto wangu, kuna A, kuna B, kuna C, kuna D. Kwa hivyo anaogopa kwamba msije nikamtua kule halafu akaja kumpata na mimi nikashindwa kumsaidia mtoto wangu. Wasiwasi huu ambao watu wanao unaweza kuwasaidiaje? Manake hili ni somo pia, nadhani tunajifunza mengi kutoka kwako, kupitia hayo mkasa wako, kupitia hii maisha yako yalivyokwenda. Unawaelezaje wazee ambao wanakaa katika kitahanani hichi baina ya kuamua na kutokuamua katika swala la ulezi wa watoto wao na mafungamano na nyumbani walikotokea?
Kwa upande wa wazee wenzangu, wazazi wenzangu, kwanza watoe hofu kwanza.
Naam.
Kwanza watoe hofu. Okay, utakuta mtu labda anatoa 4, 5, uwezo wa kusafiri pengine kila mwaka au uwezo kwenda kila mara nyumbani hamna. Lakini wakiona labda taasisi za watu wanafanya mambo haya kusaidia nyumbani, kama nilivyokuambia mwanzo, siko peke yangu, kuna taasisi nyingi alhamdulillah kwa hapa UK nazozijua. Kwa hiyo wajaribu kupitia kwa njia ya watu kama hao, aidha kama Women Bigger Heart, kuna Zawa, kuna Hilmi Charity, kuna TO, yani kuna nani nyingi nyingi, taasisi nyingi nyingi, wapitie kwa wao, na kama nilivyosema mwanzo, kuamini, kuweka uaminifu, kwa sababu kama unajua sasa hivi dunia kidogo imeharibika, mtu kumwamini mwenzake na anaona tabu, especially katika mambo haya, mambo ya charity. Kwa hiyo mtu akiona nikitoa labda pesa yangu kumpa yule, nadhani hatoifikisha. Ushafahamu? Kuweka uaminifu kwa mwenzako, kwa sababu wewe unatoa kwa ajili ya Allah, yeye ndo anajua umetoa. Sasa yule mtu atakufanyia vitu yeye na Mungu wake, lakini wewe ni yako umetoa. Na ukitoa kama una watoto unawaambia, maana kama ndio unawaambia kuna hichi na hichi tunataka tusaidie, kwa hiyo tutatoa pesa zetu. Pengine kama mimi mwanangu alikuwa na kile piggy bag zake zile anadunduliza, anambia tunatoa hizi, tunawapeleka, tunamsupport mtoto, tumnunulie viatu, tumtafutie mtu ampelekee. Kama hivyo tulikuwa tunafanya. Sasa na ningeomba wazee wangu wafanye kama hivyo, waweke confidence kwa watu, yani waamini watu kupitia kwa taasisi ambazo ziko tayari established au ndio kwanza zinaanza. Alafu kuhusu woga, wasiwe na ogopa, kwa sababu na sisi tumetokea kule kule, tumezaliwa kule kule, tumekuwa kule kule. Unasema kila kitu hakitokei kama Mwenyezi Mungu akishakupangia. Ushafahamu, utajaribu, utamwinda mtoto kama Mungu kashaandika kokote, kama hapa au kama kule, kutokezea. Utajaribu kumlinda, unamchukua tu day trip siku moja, wasiogope yani. Kama ukienda, yani wafanye kama wanatembea. Kama sisi tumefanya kama kutembea tu dolphin. Sasa ka enjoy kuna dolphin hapo hapo, roho imemuuma kuna wale watoto. Alikuwa na paundi 5, tulichange, kanunua chips, tumekaa na watoto kala. Sasa ile anaona subhanallah, kumbe paundi 5 tumelisha watoto wangapi, unaona? Sasa ile wasiogope kuwapeleka watoto vijijini au mashamba, wafanye kama day trip. Alafu pia wataona maisha, kwa sababu watoto mashallah wa hapa wako smart. Watakuuliza maswali, kwa nini hivi, kwa nini. Sasa wenyewe, so mimi mwanangu sijampush, mwenyewe tu ushafahamu kwamba mtoto anafikiria maisha kwetu sisi tunakula kila siku, hapa hawana chakula. Sisi tunavaa viatu, hapa hawana viatu. Maskuli yetu mazuri, hapa hawana hata milango, wanakaa wengine tuona chini ya miti tu watoto. Kwa hiyo hiyo pekee yake inamjenga watoto wenye kusoma na watajua. Kwa hiyo wasiwe na uoga kuwapeleka watoto. Yes.
Naam. Kwa hakika Bi Layla umetupa mafunzo makubwa sana, makubwa sana, na natarajia, anaomba kwa Mwenyezi Mungu bila shaka kwamba azidi kuwahifadhini na azidi kuwapeni nguvu, manake hii kazi ambayo mnaifanya ni kazi yenye faida kubwa sana kwa jamii zetu, na bila shaka mafunzo ambayo tumepata, natarajia sana na wenzangu ambao tumekusikiliza hapa kwenye gumzo la leo, kufunzika, kukopa katika hii hisani ambayo umetupatia mafunzo na kuyatekeleza katika maisha yetu. Basi nakushukuru sana kabisa kwamba umeungana nasi leo hapa kwenye gumzo, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapeni nguvu na subira wakati wa kukabiliana na haya ambayo mnapambana nayo kwa ajili ya watu wetu. Asante sana kabisa Bi Layla.
Sana pia Mohamed mtangazaji kwa time yako kuwa na mimi, kuzungumza na mimi.
Asante.
Asante sana, shukuru. Shukrani.
Shukran. Na mtazamaji wa Gumzo leo tulikuwa naye hapa kama unavyoona Bi Layla Yahya huyu kutoka Wales nchini Uingereza, ambaye taasisi yake ya Bigger Heart imekuwa miongoni mwa taasisi ambazo zinasaidia kujaribu kuyabadilisha maisha ya watoto wetu nyumbani Zanzibar. Na kama ambavyo umesikia kwamba historia ya taasisi yenyewe imeanzia na mtoto mdogo wa miaka 7, binti yake Nawal. Sasa hizi ameshakuwa binti wa miaka 18. Inshallah siku zijazo tutakuwa naye hapa pia Gumzo kuzungumza naye kuhusu uzoefu wake anayofanya sasa na inamaanisha nini kwa sehemu ya nyumbani kwao, kwa sababu ni kwao kwa mama yake, kama tulivyo wengi kabisa tunavyonasibisha na kwetu. Assalamu alaikum, inshallah tukutane hapa mara nyingine.